Beth Mutuku kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Homa Bay. Ni mavuno makubwa kwa kaunti zote nchini baada ya kupanda kwa mgao wa mapato wa kaunti kutoka bilioni 387.4 hadi bilioni 415. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutia saini kuwa sheria mswada wa ugavi wa mapato ya kaunti na mswada marekebisho ya fedha za umma kuwa sheria. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Baada ya bunge la kitaifa na seneti kupitisha mswada wa ugavi wa mapato ya kaunti na mswada wa fedha za umma wa kaunti, Rais William Ruto aliidhinisha miswada yote miwili kwa sheria siku ya Jumatano. Ni ishara ya ushindi mkubwa kwa kaunti zote, kwani sheria ya ugavi wa mapato ya kaunti itaongeza mapato yanayoweza kugawiwa kutoka bilioni 387.4 hadi bilioni 415 zitakazogawanywa kati ya kaunti 47.
These laws cement the place and the principle of horizontal revenue sharing among counties and consolidate the place of county assemblies while clearly defining the respective responsibilities of both county and national governments.
Kulingana na rais, ongezeko kubwa la fedha hizo linadhihirisha dhamira ya serikali yake kukusanya rasilimali zaidi kusaidia ugatuzi na kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi katika ngazi za chini.
I now ask the county assemblies to effectively undertake their responsibilities, effectively provide oversight, efficiently legislate for counties to perform their mandate.
Kadhalika, kaunti zilizoongezewa mapato ni pamoja na kaunti ya Mombasa kutoka bilioni 1.6 hadi bilioni 2.57, ikiwa ni ukuaji wa asilimia 61. Kiambu kutoka bilioni 2 hadi bilioni 3.04, ukuaji wa asilimia 52, na Kajiado kutoka bilioni 1.4 hadi bilioni 2.07, ukuaji wa asilimia 48.
The County Allocation of Revenue Act 2025 distributes this equitable share among the 47 counties in strict adherence to the revenue sharing formula set out in Article 217 of our Constitution.
Rais pia alibainisha matarajio yake ya kutia saini mswada wa pensheni wa mabaraza ya kaunti kwa sheria ili kuhimiza kuweka akiba kwa wanachama.
With this new independence, the counties' assemblies now have no reason nor excuse not to do what they have.